Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Karibuni tena wapendwa wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Parungu Online 2, ikiwa tunaendelea kukuletea darsa yetu ya Riyadhu Salihin, na leo tupo katika babu sabri. Bado tunaendelea katika mlango huu ambapo leo tunakutana na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, amesema lamma kana yaumu Hunain, ilipokuwa siku ya Hunain. Hunain ni jina la mahali ambapo Waislamu waliwahi kwenda mahali hapo kwa ajili ya kupigana, na tarehe zinatuambia mapigano hayakuwahi kufanyika, kwa maana ya kwamba walikimbia, kukapatikana mali pale. Katika mali zile zilizopatikana, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akazigawa kwa mujibu wa alivyoona ni bora kugawa hivyo kwa siku hiyo. Kwa anasema Abdullah ibn Mas'ud, Mtume sallam siku ilipokuwa siku ya Hunaini, athara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasan fil qisma, aliwatanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam watu katika ugavi. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema kama kuwapendelea, akawazidishia, wakawa wengine wamepata kikubwa, wengine kidogo, ama wengine wamepata hasana, wengine hawakupewa. Ndio ithar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya vile, fa'ata al-Aqra ibn Habis mi'atan min al-ibli, akampa Aqra ngamia 100. Wa ata Uyaina ibn Hisni mithla dhalika, na akampa Uyaina mfano wa hivyo, kwa maana ya ngamia 100. Wa ata nasam min ashrafi al-arab, na akawapa watu wengine katika watukufu wa Waarabu. Wa atharahum yaumaidhin fil qisma, akawatanguliza wao katika ugavi siku hiyo. Faqala rajulun, basi kama ilivyo kawaida kwa binadamu, binadamu ameumbwa na nafsi ya kutaka kupata yeye muda wote. Wa ukhdhiratil anfusu shuh, kwa hiyo basi wakawa wale baadhi ya watu jambo lile limewakereketa, hivyo mmoja akathubutu kutamka, wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha wama urida fiha wajhu Allah. Leo hii unaweza kumkuta mtu anathubutu kusema neno lolote kwa mtu yoyote, kiongozi wake ama yoyote katika jamii, lakini usije ukaona ajabu sana, kwa sababu ni mambo yapo. Kama watu walithubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtia kasoro, kumtia illa, na wako katika genge la Waislamu kwamba hapa bana hapana uadilifu. Asema msemaji huyu, na hapa kwa Allah, huu ugavi huu au kufanywa uadilifu ndani yake, wala hapa kusudiwa radhi za Allah ndani yake. Fakultu, mimi nikasema, Abdullah ibn Mas'udi, kuna mambo madogo madogo ya kupuuzia, lakini hili alivumiliki. Wallahi la ukhbiranna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitakwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa ataituhu fa akhbartuhu bima qal, asema huyu bwana, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na nikamjuza ile ambaye ameyasema yule mtu. Fataghayyara wajhuhu hatta kana kasarfi, uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ukabadilika ukawa kama rangi nyekundu. Thumma qal, kisha akasema Mtume, faman yaadilu idha lam yaadilillahu wa rasuluhu. Jamani, hivi kweli Ulimwengu huu kama Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawakufanya uadilifu, nani atakuja kufanya uadilifu? Nani atakwenda sawa? Kama mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda sawa, kuna matarajio ya nani kwenda sawa ulimwengu huu? Thumma qal, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea akisema, yarhamullahu Musa, amrehemu Allah Musa, qad udhiya biakthara min hadha fasabara, aliudhiwa na makubwa na mengi kuliko haya, naye akavumilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua maudhi ya Banu Israil kwa Musa, anayajua maudhi ya jamaa zake, mpaka akafikia mahala kusema ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhau Musa, musiwe kama wale waliomuudhi Musa. Aliudhiwa maudhi mpaka Mwenyezi Mungu anajua kabisa yale ni maudhi, anawahadharisha wengine wasije wakawaudhi mitume wao, wakawaudhi ndugu zao, wakawaudhi jamaa zao. Basi hapa mtume naye anakiri na kuthibitisha kwamba Nabiullahi Musa aliudhiwa, tena aliudhiwa kwa maudhi mengi kuliko haya. Lakini jambo pekee la kushukuru ni kwamba alivumilia. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivyo anapata kiigo na yeye kwamba avumilie kero za watu wake kama hizi, avumilie maudhi ya watu kama hawa. Fakultu, nikasema la jarama la arfa'u ilaihi ba'daha haditha, hakuna shaka sitopeleka tena taarifa zozote kwa Mtume. Hii ni baada ya kuona ghadhabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona kama anaweza akasababisha ikashuka laana hapa kwa mtu tukamkosa mara moja. Jinsi alivyoghadhibika Mtume, mimi ngoja sitompelekea habari, maana inaweza ikaja laana hapa au likaja jambo lolote baya kwa yule mtu. Lakini yote kwa yote tufahamu kwamba idhaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa mtu mwingine yoyote ziko, lakini ikija idhaa yoyote, jambo la umuhimu kwa mwanadamu ni subra, na ndio mlango wetu huu. Muttafaqun alayhi. Wa qawluhu kasarfi huwa bikasri sadi almuhmala wa huwa sibghun ahmar, ni rangi nyekundu. Basi tuishie hapa kwa leo ndugu zangu Waislamu. Insha Allah mlango wetu unaohusiana na subra bado unaendelea, na tutaendelea kuleta hadithi moja badala ya nyingine kwa mlango huu na milango mingine. Mwenyezi Mungu atupe umri, atupe siha na atupe taufiki ya kuendelea na darasa yetu hii. Ni wasii tu kufuatilia kwa karibu zaidi. Ni ndugu yenu katika imani Ustadhi Juma Parungu wa Parungu Online 2. Wallahu wa rasuluhu alam, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.